Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Ne, wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Sasa hivi wamebaki tu wao wanaishi kwa uongo uongo tu. Ah, Chukulanga kanunua gari, sio yake, uongo mtupu hiyo.
Range.
Hiyo range najua ni ya nani na ukweli ninao, nitakuja kuusema. Sisemi leo lakini nitakuja kuambia Tanzania range ni ya nani? Chukiranga hajanunua range, ni muongo.
Ah, Ustaz Juma.
Ah, si mlikuwa mnasema mambo ya helicopter iko wapi kwa helicopter?
Ndinga range
Helicopter, si mlikuwa mnasema amenunua helicopter, iko wapi helicopter mpaka leo?
Mr. T ndio tatizo.
Huyu jamaa huyu anatufanya si wapumbavu sana. Kipindi cha helicopter tumekaa tumezungumza we, tumeongea we. Helicopter shii. Hatuoni helicopter kwenda wapi wala tumuoni akiposta amepanda helicopter yake kwenda wapi, hata kwenda Selander Bridge, hata kwenda wapi, kwenda kuzurura Idi leo na familia yake amechukua helicopter kwenda kisiwani Zanzibar, hatuoni helicopter tena. Umeona?
Anasema kwamba tatizo ni Mr. T. Jamaa anaitwa Mr. T ndo alisababisha mambo yote.
Basi huyo T, Mr. T pia ndo atasababisha mpaka kwenye nini? Kwenye hiyo range. Yaani Mr. T anahusika kila mahali. Maana kila mtu Mr. T, Mr. T.
Wewe range ile wewe unaona ya mchongo ile.
Baba, nitakuja kusema ukweli wote, bado namalizia mambo fulani tu. Kuna data fulani nazimalizia kimeza nakuja kusema range ya uongo ya mchongo.
Amewaaminisha wasanii wachanga kwamba mziki unalipa, ndio maana ameonyesha range ile.
Ana miaka mingapi kwenye mziki? Ana miaka mingapi kwenye mziki yule?
Sijajua ni mingapi, lakini wengi tunaona yupo kwenye game.
Sasa hivyo vitu tunaonyeshwa kila siku jamani, alafu havipo, havidumu. Umeona? Wewe utaona baada ya siku mbili tatu hutoiona hiyo gari.
Eh?
Na kueleza hutoiona, nakupa siku mbili tatu hutoiona. Kwa labda alikuwa sio labda, nakwambia ukweli, nitakuja kuambia ni ukweli. Maana hapa juzi alikuwa anashoot video yake nyingine ambayo hajaitoa na ile gari ikaonekana, kwa hiyo ndio akawa ametumia tumia kushoot shoot, ndio akapiga nayo picha eti ameonekana na range, amenunua range.
Diamond akaja akamjibu Harmonize akisema kwamba kama mwanamuziki unamiliki ndinga alafu hujaandika jina lako pale kwenye plate number, ni vyema tusisalimiane kabisa.
Hayo mambo ya kuandika majina mambo ya zamani brother, huo ni ushamba.
Awe.
Hebu niambia ya Burna Boy ameandika jina lake Burna Boy?
Ndinga zake zile.
Eh.
Hajaandika.
Hajaandika. Kwa nini? Na yeye ni msanii mkubwa Afrika. Si mngambana mambo ya ushamba, kwani mambo ya kuandika jina kwenye gari imeanza leo?
Si wakujue wewe ni nani, nani amepita hapa? Simba huyo.
Ushamba tu, show off, ushamba tu.
Ukiwa na range huwezi kuandika jina lako pale Ustaz Juma ikavimba pale.
Mimi magari mangapi sijaandika jina la Fiona, sije kuandika jina langu. Eh? Na nimemiliki pesa ambazo yeye mwenyewe anajua mimi moto wa kuotea mbali. Lakini mbona sije kuandika majina?
Kwa utajiri ulionao na Diamond Platnumz wewe umezidi.
Kamuulize Pimbi hilo swali. Pimbi ananijibia wake, Pimbi ana nini ile? Alionyesha nini ile gari ile? Je. Hilo swali kamuulize Pimbi.
Ile hama ile.
Ile hama. Pimbi anahama. Wewe unasema range. Wakati Pimbi anahama bwana. Hilo swali kamuulize Pimbi baba. Aha. Nipe mkono tushindane. Unishinde kwa mali, unishinde kwa pesa, unishinde sio kwa serikali, unishinde kwa nini? Nipe mkono. Maana yake ilikuwa nini? Sasa kwa unajua ukitaka kufanya kitu kizuri kisifiwe na watu, malizana na mtu vizuri. Umemsaidia mtu kama kweli unasema umemsaidia, malizana naye vizuri, usitake tena kupambana kumshusha. Kwa hiyo si aliomba mkono amshushe, lakini anaweza sema mkono sikupi na hunishushi. Sasa Harmonize ndio kamshusha yeye mwenyewe. Harmonize kamshusha.
Kwa hiyo Big kashuka.
Kashuka tena kashuka vibaya mno. Da, mpaka huruma ni. Da, huruma.
Nakumbuka juzi Harmonize aliandika pale ujumbe kwenye Insta story yake akisema kwamba Konde Boy ni Bongo Flava. Bongo Flava ni Konde Boy.
Yes, huyo ndio mwenye Bongo Flava yake sasa hivi mjini. Yaani Konde Boy ndio mwenye Bongo Flava yake. Yaani huyo ndio mwenye Bongo Flava yake sasa hivi. Hakuna kina Chukiranga, kina Dynamo, hakuna Chukiranga wala Dynamo hapa. Ni Konde Boy.
Kwa hiyo Konde Boy ndio kashika Bongo Flava.
Kaibeba Bongo Flava.
Alikosolewa pale Harmonize kwamba
Acha kosolewe, wakosoaji hawakosekani duniani brother.
Yaani Harmonize hata angekuwa anaimba Kifaransa cha ndani sana, aimbe Kifaransa, aimbe Kilatino, kinini, bado wakosoaji watapatikana kwa sababu ni superstar. Yeye ni mwanamuziki mkubwa na ni nyimbo zake ni bora. Lazima wakosoaji wapatikane.
Akisema kwamba Konde Boy ni Bongo Flava, huoni kwamba anawakosea heshima wale wasanii wa Kongwe, legendary wale?
Sasa huwezi jua ameandika hivyo anamaanisha nini? Eh? Hao ndo huwezi jua ameandisha nini. Lakini Konde Boy hajawahi kukosea. Kila anachokifanya Konde Boy kiko perfect.
Akasema kwamba yeye ni mwimbaji bora, ni mwandishi bora, akazungumza vitu vingi sana pale.
Sasa kuna hapo kuna la uongo hapo. Sasa ameamua kuzungumza ukweli. Hivi mtu kuzungumza ukweli pia ni makosa? Hivi Watanzania nyinyi mkoje? Yaani mtu azungumze ukweli uwe ni makosa. Akisema uongo pia ni makosa. Ameamua kuzungumza ukweli. Yeye ni mwandishi bora, mwimbaji bora ni yeye. Hapo kasema ukweli, kosa lake liko wapi? Kusema ukweli.
Usijisemee, usijisemee.
Sasa kaamua kusema ukweli. Sio kujisemea, kausema ukweli, hajajisemea. Kwani yule kichana ajisemea? Kichana yule anatembea anajisemea. Unajua kujisemea? Ni hivyo anatembea anajisemea mwenyewe. Ah, unaongea peke yako kama chizi. Yeye hajajisemea, yeye kaandika ukweli, kasema ukweli.
Mitaa inajua hivyo?
Mitaa? Ah, wewe hujui, ulijui hilo? Mbona umesema ngoma yake imefanya vizuri, yani Single Again imeenda viral. So umesema hapa sasa hivi? Eh? Kwamba kwa nini imefanya vizuri kuliko ngoma zingine? So umeuliza swali hilo. Eh? Ndio nyinyi wote mnajua kama ni ukweli ndio huo. Eh.
Ni kwamba msanii unatakiwa usijisifie. Yaani Yaani ni kwamba yani Yaani ukipita mtaani mashabiki ndio wazungumze.
Msanii lazima ajikubali. msanii duniani hapa asijikubali. Bwana, msanii lazima ajikubali kwanza. Usipojikubali wewe si msanii. Jikubali kwanza wewe. Sio ujikatae. Ukishajikubali wenzio watakukubali. Kwa hiyo Harmonize ajikubali. Ajikubali na ni kweli anastahiki. Wewe simuona kama kwa mfano unakumbuka kipindi kile 20% kwenye tuzo akapata tuzo 5 alafu Dynamo akapata tuzo 2. Unakumbuka kipindi kile? Unakumbuka vizuri? Nataka niwaambie Watanzania na watu wa BASATA wajue kwamba Dynamo hapa Tanzania anapaogopa sana, kwamba kuna waimbaji ni hatari. Ukimshindanisha Dynamo na wasanii wa hapa ataaibika.
We.
Yes, ndio maana akakumbuka kile kipindi cha tuzo 5 zile za 20%. Akaona itakuja kwa kama kipindi kile. Mbona kipindi kile ulishindana? Ulikuwa hujawa msanii mkubwa? Eh?
Na walikaa pamoja na 20 Pa.
Na wakakaa pamoja, ulikuwa hujakubali kwa msanii mkubwa. Ila baada ya kukumbuka pigo lile la tuzo 5 kwa 20% na yeye akapata moja sijui mbili. Ndio akaona na sasa hivi ndio kuna waimbaji hatari.
Kwa hiyo 20 Pa alimnyoosha
Alimkunja. Acha bwana. Kwa hiyo Dynamo mjanja anajua wakina ukamshindanishe yeye na kina Harmonize wagombanie tuzo, atatoboa? Wewe thubutu.
Kwa hiyo sasa hivi Simba akisimama na Konde Boy wakigombania tuzo, kwamba Simba hawezi kubeba tuzo mbele ya, hawezi kubeba tuzo mbele ya Harmonize.
Wala hatosikika. Kwa hiyo anajihami kwa hilo. Anajihami kwa hilo. Kwa hiyo mtu mzalendo ni yule ambaye unajua kwanza kama kweli unataka upeleke mziki wa kwenu mbali. Usiseme wewe ndio umeupeleka kimataifa. Ingia kwenye tuzo Tanzania ili wakuandike Dynamo pia kwenye tuzo ya Tanzania amechukua tuzo fulani. Ah, kachukua tuzo gani Tanzania? Sasa kwenye tuzo Tanzania usikubali. Alafu unasema unataka tuseme kwamba wewe ni umeupeleka mziki kimataifa wakati tuzo za nyumbani uzitaki. Wewe ni una akili timamu wewe? Unataka sifa za uongo?
Nataka tuzo za mbele mimi.
Tuzo za mbele au wao mbele ndio wamekupeleka hapo, wamekufikisha hapo. Sio wa Tanzania hapa hapa. Eh?
Nasema yeye Tanzania kashamaliza, anataka mbele.
Amemaliza wapi? Mara 20% alichukua tuzo 5, yeye akachukua moja. Eh? Utajikubali vipi? Jikubali kwanza nyumbani kwenu.
Sasa amewaacha vijana akina Vijana akina Biatamu hao.
Gani? Kuna vijana hapa? Thubutu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.